Vyombo vya habari vya Uturuki vimesema polisi nchini humo tayari wameanza kumhoji mshukiwa wa mashambulizi katika klabu ya usiku mjini Istanbul lililowaua watu 39 wakati wa sherehe za mwaka mpya, anadaiwa kuwa pia ni mfuasi wa kundi la itikadi kali linalojiita Dola la Kiislamu. Mtu huyo raia wa Uzbekistan ametambuliwa kwa jina la Abdulkadir Masharipov. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May leo hii ametoa msimamo wake wa kuunga mkono kujiondoa kwa nchi yake katika Umoja wa Ulaya moja kwa moja na kupuuza hoja za kutaka nchi hiyo ifikie makubaliano na Umoja wa Ulaya na kujiondoa kwa sehemu. May ametoa hotuba hiyo ya kihistoria katika jengo la Lancaster House mjini London. Nchini Gambia, mawaziri wanne wa serikali ya Rais Yahya Jammeh wamejiuzuru hii leo, kuanzia waziri wa fedha, mambo ya nje, biashara hadi mazingira. Taarifa za kujiuzulu kwa mawaziri hao wanne zimekuja katika kipindi ambapo duru za kijeshi za Nigeria zikieleza kwamba nchi hiyo inajiandaa kuunda kikosi cha pamoja na nchi zingine za Afrika Magharibi kuingia kijeshi Gambia kumwondoa madarakani kiongozi huyo. Mahakama ya kikatiba ya Ujerumani imeamua kutokipiga marufuku chama chenye itikadi kali ya mrengo wa kulia cha National Democratic NPD. Mahakama hiyo iliketi kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi kuwa kinachochea chuki za ubaguzi wa rangi na kuendeleza sera za wanazi zinazohimiza chuki dhidi ya wageni nchini Ujerumani. Mahakama imesema kuwa hakuna ushahidi madhubuti wa madai hayo. Jumuiya ya wanaanga ipo katika maombolezo kufuatia kifo cha mtu wa mwisho kutua mwezini, Gene Cernan, ambaye amekufa akiwa na umri wa miaka 82. Alikuwa kamanda wa Apollo 17.